Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi ta'ala min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil falan tajida lahu waliyyan murshida. Amma ba'd. Ndugu zangu Waislamu, leo kwa mapenzi yake Allah Subhanahu wa Ta'ala tunakwenda kuwaletea dua iliyompa utajiri, iliyompa mali Nabiullahi Suleimani alayhi salam. Mimi na wewe sote sisi tuna dhiki, tuna shida, tuna matatizo. Na sisi inshallah basi tukamate dua kama hizi, huenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala basi akajalia kama yale ambayo amemjalia Suleimani, au angalau kupata chembe tu kama kile kingi ambacho amekipata Nabiullahi Suleimani alayhi salam. Lakini kabla sijawaletea dua hii, ndugu yangu, kuna jambo moja tu nataka niwakumbusheni kwa haraka haraka. Kwa nini tunaomba sisi dua zetu hizi zinakuwa hazijibiwi? Kwa nini mtu anafanya maombi, maombi yake yanakuwa hayajibiwi mpaka inafikia hatua watu wanakata tamaa na dua? Basi leo nitakueleza sababu, kisha baada hapo nikupe dua uende ukaifanye kazi biidhnillahi taala. Na kabla sijawapa hii sababu, niwakumbushe wale ambao waliojisajili katika dua yetu ile ya kufunga mwaka. Tulitarajia tuifanye leo siku ya Ijumaa, lakini tumeisogeza mbele mpaka Jumapili kutokana na maombi ya watu mbalimbali. Wameomba dua hii tuifanye weekend ili watu wengi waweze kushiriki, ambayo inabeba watu 50 na mpaka sasa hivi bado watu watatu kutimiza nafasi za watu 50. Ni dua ya kumwomba Mwenyezi Mungu kheri katika mwaka unaokuja, kufungua milango ya riziki, kutondoshia balaa ndani yake. Ndio dhumuni ya dua hii. Yule anayependa kushiriki basi atatuma namba yake au atapiga katika namba hii ili kupewa maelekezo namna gani ataweza kujisajili. Namba ya kutuma ya kutoa kuomba kujisajili ni hii ya 0788 90 51 51 ama 0793 052 052. Dua itakuwa ni Jumapili tarehe 22 sawa na mwezi 26 mwezi wa Dhulhijja. Kwa nini tunaomba dua sisi dua zetu hazijibiwi? Kuna mambo matatu tunayokosea katika dua zetu. Jambo la kwanza, hatuna yakini katika dua. Yakini, yani hatuamini kama hiki tunachokifanya Mungu atanipa. Sisi imani hiyo hatuna. Na ukikosa yakini dua zako haziwezi kukubalika. Yakini. Mtume anasema ud'u Allaha wa antum muqinuna bil hijaba, muombeni Mwenyezi Mungu hali ya kuwa mnaamini kwamba Mwenyezi Mungu atakujibuni. Lakini wengi imani hiyo hatuna. Hilo la kwanza. Lakini pili, jambo la pili kwamba watu wengi tunapoomba dua tunakuwa mioyo yetu ile hatuhudhurishi pale ambapo tunapoomba dua. Mtu anaomba dua lakini moyo wake haupo kabisa katika dua. Na hizi ni miongoni katika sababu za watu wengi dua zetu hazijibiwi. Muombe Mwenyezi Mungu hali ya kuwa moyo wako umehudhurisha pale katika dua. Kwa hiyo la kwanza ni mtu kuwa na yakini katika dua, la pili kuhudhurisha moyo wako pale unapoomba dua, lakini la tatu ni kuamini kwamba hiki ninachokiomba basi Mwenyezi Mungu atanipa. Mtu asije akaomba dua akasema mimi naomba tu Mungu akitaka atanipa, sipotaka basi. Ukiyakosa haya mambo haya kwa kweli huwezi kujibiwa dua zako na siku moja. Ndio maana inafikia hatua leo watu wengi sana wamekata tamaa na dua. Hata hizi hapa tunazozieleza hapa hizi, mwingine akwambia hakuna lolote bwana. Sasa leo ninakupa hizi dua. Alifanya hii Nabiullahi Suleiman alayhi salam. Mimi ninakupa wewe, nenda kaifanye. Pengine Mwenyezi Mungu asijaliwe kuwa tajiri kama Suleiman, lakini Mungu ataangalia imani yako, ataangalia ithibati yako, na ataangalia jinsi gani umejihudhurisha kwa Allah. Huenda Allah asikupe kama Nabii Suleiman, lakini Allah akajalia kupata riziki kwa wingi tu, kaunaishi maisha mazuri sana kutokana na hizi dua ambazo Muislamu anakwenda kuzifanya. Sasa leo nakutajia hii, nenda kaichukue, alafu nenda kaifanye kazi uweze kuona maajabu na miujiza yake. Ni jambo la msingi la kulifuata na kulifanya kwa muda huu. Twende nikakusomee hii dua ambayo aliomba Nabii Allah Suleiman alayhi salam, alafu mimi nitakuomba ufanye lini na lini. Dua yenyewe ni hii: qala rabbi ighfirli wa hab li mulkan la yanbaghi li ahadin min ba'di innaka antal wahhab. Ni fupi tu, ni fupi tu. Wewe sasa hii qala huko ianze, hii qala maana yeye imeanza na qala. Hii wewe iache. Hii wewe iache, chukua tu sehemu yenyewe ile ya dua, alafu ndio wewe ndo ukaisome. Hii ya mwanzo, herufi ya mwanzo hii ya qala wewe iache. Chukua kuanzia hapa tu, rabbi ghfirli wa habli mulkan la yanbaghi li ahadi min ba'di innaka antal wahhab. Innaka antal wahhab. Rabbi ighfirli wa habli mulkan la yanbaghi li ahadi min ba'di innaka antal wahhab.
Cha kufanya wewe, hii dua ifanye kila siku ya Ijumaa baada salati al-asri, kila siku ya Ijumaa baada salati al-asri, na ifanye kila siku ya Jumatatu baada salati subhi. Utakapoanza dua hii, anza kulitaja jina la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ya Wahabu. Maana ya Wahabu hii itakuwa mara 100, mara 100 ile ya Wahabu, mara 100, kwa sababu katika hii aliyofanya nani, aliyofanya Sulemani, mwishoni kabisa amelitaja jina la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala Al-Wahhab. Kwa hiyo wewe utaanza ya Wahhab, lakini cha kwanza utaanza na istighfari, bi maana astaghfirullah, astaghfirullah. Ukimaliza hapo ndio utasoma dua hii. Ukimaliza dua hii utataja jina la Mwenyezi Mungu ya Wahhab, ya Wahhab mara 100. Ukimaliza hapo mswalie Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mara 100. Wallahi, ukidumu na dua hii na ukaifanya hali ya kuwa ukaamini kwamba Allah atanipa na ukahudhurisha moyo wako, Mungu hata kama asikupe utajiri kama Suleiman, lakini wallahi Mwenyezi Mungu atakujalia riziki. Mwenyezi Mungu atakupa sababu ya wewe maisha yako kunyooka na kwa mazuri. Wewe ichukue dua na nenda kaifanyie kazi biidhnillahi taala, utakwenda kuona muujiza na maajabu ya dua hii. Kwa leo utaishia hapa inshallah. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.